Naibu wa Rais, manake hii kitu nakalia saa hii ilikaliwa na jamaa ambaye he was the deputy president of a village. He never left his village. He used to work in his village, for his villagers, for and on behalf of his village. But you are a true deputy president of the Republic of Kenya. Wewe ni kiunganishi kikubwa. Tangu uchaguliwe kama naibu wa rais, nafikiri umeenda nyumbani mara moja peke yake. You have gone the width, mapana na marefu ya nchi hii kuonyesha kwamba wewe ni kiongozi wa taifa la Kenya. Congratulations, Deputy President.
Thank you, sir.
La pili, mimi nataka niwapongeze wakazi wa Ganze kwa kutupatia huu bwana anaitwa Tungule. Nataka niwapongeze sana. Manake mimi nilifika hapa nikawaomba mumchague Tungule na hamkunibwaga, mkachagua Tungule, na hivi leo unajogana hani? Unajogana hani? Ganze unajogana none. Haya haya haya. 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 Chorus, chorus peke yake DJ, chorus peke yake. Chorus. Ganze jogana Tungule. Haya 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 haya, chunu chunu chunu. Chunu. Asante sana, asante sana DJ. Ganze, asanteni sana kwa kutupatia ukijana. Huu kijana ikiwa ni kazi anachapa kazi kule bunge. Nafikiri wabunge wenzako wamefika hapa na wamepeana ushahidi kwamba Tungule anafanya kazi. Na kwa sababu ya bidii ya Tungule tumeona miradi mingi ikija sehemu ya Ganze. Kwa hivyo tunasema kwa sababu yeye ni mkakamavu, ni mtu ambaye anajali watu wake, tunasema Tungule tamu ngapi? Tungule ngapi? Halafu naibu wa rais amezungumza kwa zaidi ya lisali moja, akatuambia ile juhudi rais wetu anaofanya, ile miradi rais wetu anaileta hapa, na kwa sababu ya miradi ile tunasema kwamba William Ruto anaenda tamu ngapi? Tamu ngapi? Naibu wa rais amezungumza mambo ya mashamba hapa. Mashamba ni donda sugu katika eneo letu la Pwani. Hakuna rais ambaye amejitolea kimasomaso kupambana na mambo ya skota hapa Pwani kushinda Mheshimiwa William Ruto. Na kama vile naibu wetu amezungumza, kutoka Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, Kwale, Taita Taveta, mashamba yatanunuliwa ya kutoka mikononi mwa mabwenyenye igawiwe wakazi wa Pwani ili machozi ya uskota tuizike katika kaburi la sahau. Ni watu tamu, sio watu tamu yenu. Shida kubwa, naibu wa rais, katika mkoa wa Pwani ni elimu kudorora, na sababu kubwa ya elimu ya Pwani kudorora ni uhaba wa walimu. Utakuta shule ina wanafunzi 2000, ina walimu wawili wa serikali na walimu 30 wanalipwa mishahara na hawa wazazi hawa ambao hawana pato kabisa. Lakini rais wetu kwa sababu anajali mtu wa Ganze, mtu wa Pwani, na anataka kiwango cha elimu cha Pwani kiende juu, ndani ya miaka miwili Rais Ruto ameajiri walimu zaidi ya 70,000. Ni watu tamu, si watu tamu you know. Na mwaka huu serikali ya William Ruto inaandika walimu 23,000 zaidi. Watoto wetu watafundishwa. Je, mwaka 2007 huna sababu ya kugaluza sino?
Huna sababu amezichena mamba uzima kaugulizura noni uzima kauzura sivyo? Sisi tunasema Mheshimiwa Ruto anatimiza ahadi zake, na kwa sababu ya hilo tunasema mwaka 2027 hapo Pwani sisi tutasimama na Mheshimiwa William Ruto. La mwisho kabisa, nyinyi watu wa Ganze mnakumbuka mwaka 2022 wakati tunaenda kupiga kura, unga kilo 2, pakti ya unga kilo 2 ilikuwa shilingi ngapi? 50 na 240 ama 300 kwingine. Ndosho sosho. Saa hii pakti ile inauzwa shilingi ngapi? Inauzwa ngapi? 155, 150. Ya kwenda chini kendera chini. Jiulize ni nani ameweka mikakati ili unga hivi leo una bei ambayo wewe na mimi tunaweza kuimudu. Si mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kwa sababu ya hiyo hazavula hazazua funda henda jojosi haha pwani fakisha William Ruto amerudi wapi? Amerudi wapi? Amerudi two term. Kwa hivyo sababu tunazo kama wapwani kusema kwamba mwaka 2027 tumregeshe Mheshimiwa Ruto katika kiti cha urais. Hapa Ganze na pwani kwa jumla, Mheshimiwa Ruto alitupenda zaidi vile sisi tulimpenda. Nyinyi mnakumbuka hii pwani yote ilimpatia kura Mheshimiwa Raila Odinga na tukamnyima kura Mheshimiwa William Ruto. Lakini baada ya kuapishwa kama rais hakuwa na hasira, hakusema eti pwani hakunipatia kura kwa hivyo hatutapata maendeleo. Kwanza wakati anaunda serikali yake hakuwa na hasira, hakusema kwamba eti sitachukua viongozi kutoka pwani niwajumuishe katika serikali yangu. Alichukua spika kutoka hapa hapa Kilifi. Hapa Ganze, msichana wetu Mwenda Karisa aliteuliwa kama balozi wa Kenya katika nchi ya Cuba. Ni fahari si fahari? Huyo Aisha Jumwa akachukuliwa kama waziri. Mheshimiwa Joho ni waziri sasa. Mheshimiwa Mvurya ni waziri sasa. Na kuna wengine ambao wamejumuishwa katika mashirika ya serikali kadha wa kadha. Alitupenda wakati sisi hatukumpenda. Lakini ikiwa William Ruto alifanya hivi baada ya kunyima kura, je, tukimpata kura atafanya makubwa mangapi? Atafanya mengi, atafanya mengi. Kwa hivyo nataka niwaambie wapwani wenzangu, liwe liwalo, mwaka 2027 huu bwana ametuonyesha wema, ametutendea wema, na chanda chema chafanywa nini? Chafanywa nini? Lazima mwaka 2027 chanda cha Mheshimiwa Ruto tukivisha nini? Tukivishe pepe. Watakuja hapa ambao hawana ajenda ya pwani, hawana ajenda ya kazi, hawatachangia kina mama, hawana ajenda ya mashamba ya mpwani, hawana ajenda ya elimu ya mpwani, hawana ajenda ya kusambaza umeme kwa wapwani. Lao ni ajenda moja tu, one term. Wakija hapa ambirenio mzekuza nayo ni nyalamu uyani nayo. Mndavienda kamdavienda, mndavienda kamdavienda. Sisi tuna sababu ya kwa nini tunamkumbatia William Ruto na serikali yake. Manake serikali ya Mheshimiwa William Ruto inajali kilio cha mpwani. Na kwa sababu aza ubura kichwa wakati huza fererwa, wakati ana humala na sunda hendaze hundambura kichwa. Vize ni kilaga anacho atuaga anza ndo kilaga anacho na malamu ninyese tutam ya Mheshimiwa Ruto, tutam tutam tutam. Asanteni wakazi wa Ganze, tunawapenda na tutaendelea kuwahudumia. Asanteni sana.